Mheshimiwa wa mtandao wetu Omokenya TV, mahali popote ulipo, hujambo? Natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Naomba tu uweze kunifuatilia kwa sababu hii kanda na ileta chini ya dakika 10. Sasa kuna vile Ikulu ya Kenya imetingishwa baada ya kombora kali kurushwa. Na katika kanda hii tutakuwa tunaangazia kombora hili ni la aina gani, sababu ni zipi, kisha baadaye tutakuwa tunachanganua moja kwa moja na ni nani ameachilia kombora hilo. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini niko na ombi moja tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa, ikiwa unatazama, tukabidhi a like katika kanda hii, tupe a like katika kanda hii. Na ikiwa wewe ni mgeni na bado hauja subscribe, kuna kitufa hapa chini kimeandikwa subscribe. Lakini vile umetazama, ikiwa umeandikiwa subscribed, wewe hauna nia ya kubonyeza hicho kitufe, ila tu ikiwa umeandikiwa subscribe inamaanisha hauja subscribe. Okay? Bonyeza hicho kitufe ili kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Sambaza hii kanda kwa umoja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asante. Without wasting your time, back to today's analysis. Naomba tusikize vile Rigathi Gachagua ameachilia kombora kali la kisiasa kwa kile anadai kinaendelea kufanyika katika ikulu ya Rais William Ruto. Naomba tumsikize, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua matamshi hayo. Tumsikize Rigathi Gachagua alikuwa anazungumza siku ya leo.
Rais ndio shida ya Kenya. Mpaka aondoke, he'll be our agenda, na ataendelea kuwa agenda yetu kwa sababu ndio shida ya Kenya, ndio ameharibu Kenya, ndio amefanya Kenya kuwa criminal enterprise. Iko muhindi moja anaitwa Jayesh, mwingine anaitwa Adil, wako pale State House kila siku. State House is a crime scene, it's a scene of crime. Wanapanga mambo ya biashara yote, mambo ya affordable housing ni biashara ya huyu muhindi anaitwa Devki, ndio anafanya, anauza chuma, anauza simiti, anauza mabati. Hii affordable housing si ya kufaidisha Wakenya. Utakuta kila mtu amepewa contract ya kujenga affordable housing, ako na subcontract na Devki. Huyu Jayesh ndio mwenye Nairobi West Hospital, ndio amefanya 104 billion ambaye ni project inge cost 800 million kama ingekuwa pale kwa NHIF. Saa hii walimu wakienda hospitali hawapati matibabu, polisi wakienda hospitali hawapati matibabu. Ndio hii maneno yote turekebishe, kwa sababu rais ameingisha biashara katika uongozi wa Kenya. Kenya imekuwa a criminal business enterprise. Huyu rais ameweka maadvisors zaidi ya cabinet. Ni one man show. Ndio anajiadvise yeye mwenyewe. Hao maadvisor ndio wanafanya na yeye na anawaadvise vile watamuadvise.
Sauti hiyo ni ya Rigathi Gachagua. Amedai kwamba washauri ambao wako katika ikulu ya Kenya ni wengi kuliko baraza la mawaziri. Amedai kwamba Rais William Ruto ndiye shida katika taifa la Kenya na amefanya Kenya kuwa criminal enterprise, na amesema katika ikulu ya Kenya is a crime scene, yaani penye madhambi yanafanyika, kupanga biashara hapa na pale, wala sio kuwatumikia Wakenya. I want to put this into perspective so that we can understand why former Deputy President Rigathi Gachagua is still turning guns against President William Ruto politically. Mbona Rigathi Gachagua anaendelea kumvamia Rais William Ruto? Point number 1, to revenge politically, yaani kulipiza kisasi kisiasa. Ndio maana actually as of now Rigathi Gachagua is on one mission: to unseat President William Ruto in the next general elections 2027, kwa sababu sasa hivi huu mwaka ni mwaka wa 2025. Tumepakisha miaka miwili, tuseme ni mwaka mmoja kwa sababu mwaka wa mwisho tutakuwa Tunafanya kampeni na Gachagua anataka kuhakikisha kwamba Ruto becomes a one term president. Ndio maana anataka kuhakikisha vile aliweza kusalitiwa kisiasa baada ya kung'olewa mamlakani kwa miaka 2. Amehakikisha mkubwa wake ambaye alikuwa mkubwa wake wakati huo, maana walichaguliwa katika uchaguzi uliopita pamoja, naye anaenda nyumbani katika uchaguzi ujao. Ndio maana yeye amesimama tisti na kusema ya kwamba is going to sacrifice himself to make sure Ruto is going home. Tusikize.
And we shall make whatever sacrifices necessary. We are part of this team and we will walk this journey together to liberate this country, to make sure that William Ruto is a one-term president.
So Rigathi Gachagua is to revenge politically against President William Ruto. Point number 2, mbona Rigathi Gachagua anaendelea kumvamia ama kumshambulia Rais William Ruto? To oppose President William Ruto's agendas. Kuna mikakati ile ambayo Ruto ameiweka kuifanya, lakini unapofuatilia matamshi ya Rigathi Gachagua is against all agendas zile ambazo ni za Rais William Ruto. Ndio maana amezungumzia mambo ya education, watoto kwenda shule, wanafunzi kusoma, hawapati kile ambacho kinastahili, haswa mambo ya funds, mambo ya SHA, mambo ya health. Kwa sababu sasa hivi tuliweza kuhamishiwa mfumo, na sasa hivi tulikuwa tunatumia NHIF na sasa hivi ni SHA. Social Health Authority ndio inasimamia sasa masuala ya afya, mambo ya affordable housing. Amesema hiyo wakiingia lazima waondoe masuala mengine. So Rigathi Gachagua anaendelea kuhakikisha ya kwamba zile agenda ama mikakati ambayo imepangwa tayari na Rais William Ruto imepanguliwa. Ndio maana anasema ya kwamba watahakikisha hata wale ambao wanamumunya mshahara kila mwezi wamekabidhiwa heshima ya kufanya kazi, kwa sababu anadai kwamba hawafaidiki kupitia kazi ile ambayo wanaifanya, kwa sababu anadai kwamba salary ama mshahara wao umekuwa raided. Sasa wakiingia afisini kama upinzani, watahakikisha kwamba heshima imerudishwa kwa wafanyikazi humu nchini. So Rigathi Gachagua hakuna siku ile atanyamaza, hakuna siku ile ambayo atatulia, ila tu kuhakikisha kwamba ameunganisha opposition ama upinzani mrengo huo, kuhakikisha kwamba wamepata ushindi katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027. What do you think? Mrengo wa upinzani unaenda kufaulu kushinda uchaguzi ujao wa mwaka 2027? Tuandikie katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza na hauja subscribe, kuna kitufe hapo chini, bonyeza hicho kitufe ili kuandikiwa subscribe. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Sambaza hii kanda kwa umoja mabili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi zaidi. Asanteni sana, tukutane in the next video. Bye bye for now.